Mpira una namna yake, kuna maandalizi ya timu, kuna management za football vile ambavyo zinafanya ya. Kwa hiyo kwangu mimi whatever happened kiko sawa kwa sababu hakinihusu. Ingekuwa kinanihusu direct, yani kuna Azam FC, si wenyewe Azam tunatamani siku moja tuingize timu uwanjani watu wasije, au sio? Lakini pia tunatamani itokee siku kwamba kuna sintofahamu ya mpira wa miguu ambayo haituhusishi sisi, ila kwenye kitu tunatamani ni siku moja tumeingiza timu alafu watu wagundue kwamba Azam FC wana timu kali sana, hatuendi leo.
Ukiwa na maana Simba waliona kwamba Yanga wana timu kali.
No, not really. I didn't mean that. Lakini kuna wakati unakuwa na timu bora, unaitengeneza timu inakuwa makini kiasi kwamba watu wanakuwa watamani kukutana na wewe. That's what I meant.
Okay.
Yeah.
Hii kwa kumbukumbu zako ni mara ya ngapi kutokea?
Msimuingize kwenye mtihani tena.
I don't recall.
No,
I don't recall.
Msimuingize kwenye mtihani.
Honestly, I don't recall.
Kwa sababu
I don't recall.
kuna jambo lako zuri Simba.
Mwacha jibu.
Angalia usije ukajikanyaga.
Mwacha
Nishaongea na Salim Try Again, tunakuchukua. Sasa jikanyage, tajiri anaona.
Nachokumbuka mimi ni kwamba tumeshawahi kupelekea watu moto dakika 53 wakapiga refa. Ndio ninachokumbuka. Yaani kwenye kumbukumbu za Azam Football Club.
Ambaye Yanga huyo.
Ah?
Yanga huyo.
Sasa mshikeni zamana huyu. Huyu mshikeni atakuja kunitoa.
zake
Atakuja kunitoa. Hicho ndio kitu pekee mimi nakumbuka kwa sababu nimejifunza kitu kama hakifai kwa ukimya hakifai kwa neno.
Kabisa.
Kitu kama hakifai kwa wewe kukitilia mkono, kutia mguu basi mkono hauna maana yoyote hapo, sio? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, timu yetu sisi tunatamani tutengeneze timu siku moja ya kufika hadhi ya watu kuogopa kukutana na sisi. Ikiwezekana hata uwanjani wasilete timu.
Sasa hiyo si italeta sintofahamu sana.
Ndio sisi tunavyotaka, sisi tunataka tuwe na timu kali.
Nataka mzungumziwe nyinyi.
Maana yake ni kwamba tunawatia motive viongozi, tunawatia motive wachezaji wawe bora kiasi cha kuogopeka hivyo. Yaani timu inakuja kucheza na nyinyi inajishauri kwamba ndo tunaenda.
Niingize timu usiingize.
Umenielewa? Wakifika mlangoni wagaili waseme hatuchezi. Ndio kitu ambacho tunataka kufanya. Kwa hiyo tunatengeneza timu ya aina hiyo na nafikiri matajiri wetu wanatengeneza timu ya high standard kiasi hicho.
Oh yeah. Unahisi mashabiki huwa wanapokea kwa namna nzuri situation kama hizo?
Well, iko positive, iko negative. Kwanza, mashabiki wana enjoy mpira na ndio kitu ambacho kinatuweka hapa. Watu waje uwanjani waangalie mpira, wa enjoy. Ukipigwa shangilia, ukifungwa stahimili, vumilia. Kuna malani yatakuja hapo, maneno magumu magumu, alafu mwisho wa siku maisha yanaendelea. Lakini scenario kama hizi zinavyotokea za watu hawajaona ball, of course kwa mashabiki inaumiza, inagusa sehemu nyingi sana. So I think kuna namna bora zaidi ya mamlaka za soka itafanya ili kuhakikisha kwamba hivi sio vitu ambavyo vinajitokeza tena.
Oh yeah.
Yeah.
Na Mwijaku alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walibrag sana kwamba Simba watawafunga Yanga.
Alibeti gari wewe, ulibeti gari Ramadhani.
Aliweka maneno yake kadhaa.
Maneno mazito nileka na ninakwambia tu hii mechi ya dabi mimi naambieni itarudiwa na timu zote mbili zitacheza. Haya maneno ya mtandao sisi, usiingize timu, wanaongea kufurahisha mtandao. Mimi nawaambieni leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 9 ma'am.
Tarehe 9. Tarehe 9 leo. Kesho tarehe 10. Tarehe 9 yekeni. Sasa saa ngapi? Dabi itarudiwa na timu zote mbili zitachezwa. Zote watapangiwa siku na watacheza. Hiyo nimekupeni mimi kama DC, mamlaka sauti. Wakikataa mje mnipige mawe mpaka nife. Mimi hapa. Yaani dabi tarehe itakayopangwa, tunasubiri TFF na bodi ya ligi ikae, ipange tarehe, alafu mniambie kama kuna timu haitaleta timu uwanjani. Mtaniambia. Ndio utajulikana wao na mimi nani mkubwa.
Sasa timu si ni kubwa kuliko wewe Mwijaku?
Si ndio maana nimesema sasa tuone kama wao wakubwa kuliko ni timu, wasilete timu. Wakileta timu maana mimi ni mkubwa kuliko wao.
Mbona kama kuna kitu unaficha hivi Mwijaku, unakijua?
Itapangwa dabi. Nakwambiaje, dabi itapangwa na timu zote mbili wataleta uwanjani na watacheza. Tupo hapa leo. Wasipoleta timu zote mbili mnipige mawe mpaka nife.
Wewe ni shabiki pengine kwa niaba ya mashabiki wengine. Ili kugusa kwa namna gani kwamba timu
Mimi haijanigusa kwanza nimefurahi.
Sema shabiki wa Kolo kwanza. Ah, wewe kwanza shabiki wa Kolo. Sema shabiki wa Kolo.
Mimi nimefurahi kwa sababu tunatakiwa mpira upige hatua. Huu mambo madogo madogo haya, mambo ya kijinga kijinga yasihusishwe na mpira. Yaani lazima kuwe na misingi na sheria ya timu ziheshimike. Yaani unapokuja kwenye swala la football unatakiwa machawa au wapumbavu wakae mbali. Umeona, huwezi kukaa unatuma vipi vijana wazuie timu kwenda kufanya final touch ya mazoezi kwenye uwanja? Wao ni kina nani? Eti tumetumwa na mamlaka amuingizi timu. Who are you by the way? Sasa ili kuleta heshima mpira, mimi na nimpongeze Salim Try Again. Salim Try Again alisomea mpira na anajua kanuni za mpira. Ndio maana aliitisha akawaambia jamani, bodi ya wakurugenzi ya timu ya Simba akamwambia nisikizeni, naijua sheria na ninajua namna gani hapa haki yetu ipo. Tusipeleke timu.
Lakini
Leo basi bwana limeenda mpaka Bunju kule la Young Africans.
Sasa ndio mtajua tuna viongozi wa aina gani. Mtu unachukua basi unacheza mafuta, kuna watu hawajafuturu. Ile hela kutia mafuta kulipeka Bunju, bora wangepewa watu wafuturu.
Mwijaku, kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu hapa nchini, Yanga hapana, sio hiyo.
Usinipe mambo ya kikao cha masaa 72.
Tunaenda kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu Tanzania. Yanga kama walizuia Simba kuingia uwanjani, wana adhabu yao, ambapo Simba hakuna kipengele kinachosema kwamba kama walizuiwa kuingia uwanjani wagomee mechi.
Yes, sasa wewe ndio unasema ni maamuzi ya mtu. Wana adhabu yao ipo, lakini maamuzi ya timu sasa. Kwa sababu tumeliona hili ni kubwa. Na ili kukomesha Simba sote inataka kukomesha. Simba ndio watu wa kwanza ambao walifundisha watu kujaza uwanja full house 60,000 pale. Simba ilifanya hivyo na timu zingine zikaiga. Sasa Simba ndio inakuwa timu ya kwanza kukomesha upumbavu, ujinga, uchawa kwenye football, na hii ndio wanaenda kukomesha kupitia Simba. Kama itajirudia tena hapa katika nchi, basi Simba isiwepo. Yaani umeona tukio lilifanywa na Simba, maamuzi ya kutokupeleka timu haitojirudia kwa timu yote, hata Mtibwa Sugar haitajirudia kwa sababu Simba yoyote haijui, kwa sababu
Hata Azam.
Si utaratibu huo hatuna.
Simba inapanga utaratibu. Hao wanajielewa bwana.
Si hatuna utaratibu.
Unamjua Yusuf Kanyoka. Kwa hiyo niwaambie itapangwa tarehe. Sasa hivi nasikia kuna minong'ono, hatupeleki timu, wanajisumbua tu, wanachangamsha mtandao wa kijamii. Lakini ninakuhakikishieni mimi niko hai leo. Tarehe ikipangwa, bodi ya ligi wakikati fufa kitao ratiba ile mbwa, watani wa jadi mtacheza tarehe fulani. Timu zote mbili zitaleta mechi, zitaleta timu uwanjani na watacheza.
Okay,
Huyu Mwijaku mkimpiga vizuri huyu. Huyu mkimpiga vizuri atasema.
Mwijaku, kwani wewe ni timu gani? Kwa sababu siku ulikuwa unapata futari na Aziz Ki, tuliona unamwambia Aziz Ki tena kwamba huwa unapiga za mbali ili aifunge Simba.
Mimi yes, ukiwa uwezi kwenda kinyume na shemeji, uwezi kwenda kinyume na shemeji, uwezi kwenda kinyume na shemeji. Uwezi kwenda kinyume. Dadangu kaolewa pale, unataka nimuuzi shemeji?
Mwijaku, tuzungumzie game ya leo. Uko upande wa Warehouse au kwa Konde Gang?
Game ya leo. Ah, mimi siwezi kuwa warehouse. Warehouse kwa tajiri yangu kweli, lakini leo nipo kwa Konde Boy, tajiri namba 1.
Na ukitabiri unahisi wataondoka ngapi?
Labda HarmoniZe asicheze. Akicheza mtu anapigwa 5-6 hapo.
Unaamini sana kwenye kipaji cha mpira cha Harmonize?
Vibaya mno. Na ndio HarmoniZe akishindwa mziki amekuja kwenye mpira. Sasa mwambie akishinda mziki anaenda kwa nini? Ataanza kuimba nasema nao mama nasema nao.
Sasa Mwambino kaingilia wapi?
Ah, nimekwambia, nimekutolea mfano. HarmoniZe akishindwa mziki anarudi kwenye football na Azam anamsajili.
Mbona bosi wako alishindwa hapo?
Nani? Hali hajashindwa, hali ipo vizuri, kacheza hadi Coast.
No,
Yuko vizuri. Sasa ushasema timu anacheza peke yake.
sasa yeye ndo kapteni kabisa.
Ah, basi wewe hujui mpira basi. Hujui mpira. Mpira ucheze peke yake au sio?
By the way, inabidi pia mwaulize ma celebrities hao ambao ni makapteni wa hizi team. Ukimtoa Ali tulimlazimisha kutoka mechi ya Crown. Sawa eh? Mtu mwingine ni Abdu Kiba. Mimi ni kocha wa Kings Music. Sawa, tunacheza kesho na Cloud.
Na Clouds.
Yes.
Mapema sana uwepo hapa.
Ehe. Celebrities wengi dakika zao ni 5, 7, 10 mwisho.
Jana kama Mario kada 7:30.
Kwa nini? Hebu waulizeni hili swali, imekuweje? Na wao wanafanya sana mazoezi ya pumzi kwa ajili ya vifua vyao, kuimba na kufanyaje.
Umu uroto. Uroto hamna.
Kwa nini mpira umekuwa mgumu kwao ukimtoa Ali peke yake? Celebrities wengine wote wameshindwa kumaliza, labda kina
Pendelea rafiki yako.
Ali anacheza mpira kacheza mpaka Coastal.
Kiredio. Na sasa tunazungumzia A-list. Mbona Kipotoshi kamaliza mechi. Meja Kunta walimlazimisha kutoka kwa sababu wana train kila siku. So kama tumechagua kulifanya ili kuwa jambo la kijamii na tumeona impact yake kwa sababu watu wanakuja wengi, I think wanatakiwa pia kuutilize hapo. Haya mazoezi wanaofanya hao kwa ajili ya sauti, kwa sababu lazima kuna kukimbia, kutumia ma treadmill, pumzi iwe imejaa kifuani, basi na huku uwanjani, kwa sababu music, football na vitu vyote ambavyo vinakutanisha jamii kwa ujumla vina impact yake na watu wanafurahi kuwaona, so we need to see them more often uwanjani.
Pumzi.
Oh yeah. Leo unashabikia timu gani hapa?
Okay.
Leo niko na mwanangu Konde.
Konde Boy.
Piga mniue.
Mimi nina swali kwa Mwijaku.
Sasa lipi tena?
Hapa bosi wako Alikiba yuko hapa anacheza, lakini pia Konde yuko hapa na walisharushiana maneno mitandaoni, ambapo Konde yeye alisema kwamba ili kombe apewe yeye. Yeye Alikiba akasema huna uloto, na nimeona wewe pia umezungumzia mambo ya uloto hapo. Unahisi nani ataondoka na ile kombe la?
Ili kombe anaweza akachukua Kings Music ambao hayupo King wala hayupo Konde. Wanaweza akachukua Kings Music ambao anacheza kesho na Clouds. Lakini leo nipo upande wa Konde. Tunampiga Warehouse. Jumatatu nipo upande wa Kings tunampiga Clouds. Mtondogo nipo upande wa Crown inampiga nani huyu? Inampiga yule tulicheza naye alicheza nani siku ya kwanza tulicheza nao nani sijui. Kwa kila sehemu nipo na upande wangu.
Wapi ambako tajiri yako alifeli sana hadi akafungwa 5?
Unitoe. Sasa vijana wa hovyo UTI mwashika watoto wamekaa miguu inakufa ganzi. Mpaka nikamwambia tajiri niingie mwenyewe.
Kwa tajiri ndo na UTI.
Tajiri ana UTI, wale vijana wengine kina Juma hayo wana UTI imewajaa.
Neno lako la mwisho kwa Konde Boy.
Of course tukaze, tunyooshe, mashindano ni mazuri yanafuatiliwa, nimeambiwa watu wa juu kabisa wanayafuatilia, watu wazito. Kwa hiyo huenda zawadi zikaongezeka. Kwa hiyo niwakaribishe makampuni mengine, mashirika mengine yanayotaka kuwekeza na kutoa zawadi, huu ni wakati wao, wanipigie simu tuone namna gani brand zao tunaweza kuzitangaza hapa, lakini namna gani opportunity yao kukutana na ma celebrity, mastaa wote wa nchi wako hapa.
Oh yeah.
Jana nimepokea ujumbe wa maombi Mwambino naomba kuhudhuria. Nikamwambia you are warmly welcome. Milango iko wazi.
Diamond anataka kuhudhuria.
Kaomba jana, kaomba DC naweza kuja.
Kuomba wewe kama nani?
Kaomba nini? Si baada kumwona sasa mimi ndo msemaji wa mashindano. Unauliza hata mimi kama nani? Mimi ndo msemaji wa Samia Cup. Mimi hapa nimemwambia njoo, milango iko wazi, hata ukiwezekana kama unataka timu nikupe utacheza, utacheza.
Kwa hiyo umeruhusu aje?
Tuone uroto ulivyoisha.
Hivi kwa nini hakujiunga before kwenye haya mashindano?
Uoga wa maisha. Ni uoga wa maisha. Ukiwa mwoga na mjanja mjanja, vitu hivi huwezi kuleta kunyoka. Maana hapa tunataka mtu alonyoka. Mpira unajua unajua, hujui hujui, full stop. Asanteni sana.
Mwijaku, swali langu la mwisho, naona umejigusa ndevu hapo. Umeziona ndevu za Diamond? Zinaonekana ndevu fulani hivi za kitajiri zaidi.
Ndevu za kitajiri zitakuwa zile ndugu yangu. Ndevu ya kitajiri itakuwa ile. Ndugu yangu, wewe unajua ndevu ya tajiri? Tazama hii, ina mushroom. Unajua mushroom?
Ina uyoga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.